Al-arshi stawa, mahala pale penye makao makuu ya uwezo na kudra za Mwenyezi Mungu, ndipo mtume alifika pale, na pale faraahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala, akamuona Mola wake mwenye utakatifu na utukufu. Fakhara nabii sallallahu alaihi wasallam sajidan, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Mungu wake, pale pale akaporomoka chini na kusujudu. Wakallamahu rabbuhu inda dhalika, na hapo Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa tukio lile la heshima, mtume baada ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala na kusujudu, Mungu hapo akamsemesha. Faqala lahu, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia, ya Muhammad, e Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatikia kusema labbaika, ninakuitikia e Mola wangu, ninakuitikia. Labbaika ya Rabbi, ninakuitikia e Mola wangu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sal, omba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad, omba. Alivyoambiwa omba, hapa mashekhe wengi huwa wanaweka nukta, na ni sisi tunaposikia mashekhe wanafanya na sisi tuweke nukta. Unapoitwa na mtu akakwambia nikusaidie nini, madhali hukuwa na tashwishi ya kumfanya kwamba ulimpelekea jambo ili akusaidie, madhali hukumpelekea jambo la kutaka msaada kwake, yeye mwenyewe akakwambia omba, basi usiwe mwepesi wa kuomba, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Inawezekana kutokana na ukaribu wako wewe kwake, kuna jambo muhimu ambalo alikuwa amelifikiria, anakusudia akufanyie la maana zaidi, ukajikuta unaomba baiskeli ya kwenda kuvunia mpunga, kumbe lengo lake utafute kiwanja kujengea nyumba. Sasa tunakuwa mjiharibia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa omba, yeye alichokisema ni tofauti na jinsi alivyoambiwa. Ameambiwa omba, akafanya kinyume na jinsi alivyoambiwa. Fursa ndiyo hiyo, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume omba, lakini alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haya yafuatayo: innaka takhadta Ibrahima khalila. Jambo la kwanza hilo, yeye kaambiwa omba, alafu anasema innaka takhadta Ibrahima khalila, kwa hakika Mwenyezi Mungu wewe umemfanya Nabii Ibrahima kuwa rafiki yako. Wa ataitahu mulkan adhima, na ukampa heshima kubwa. Wakallamta Musa taklima, na ukamsemeza Nabiullahi Musa kwa mazungumzo maalum ulikuwa ukiongea naye. Wa ataita Dauda mulkan adhima, na pia Daudi naye ukampa ufalme mkubwa. Wa alanta lahu alhadidi, mbali na kumpa ufalme ukamlainishia chuma. Nabiullahi Daudi yeye alikuwa hahitaji moto wa kuyayusha chuma. Chuma hata kiwe kigumu kwa namna gani, yeye alikuwa akishika kwa mkono wake na kutengeneza umbile la kitu anachokitaka yeye mwenyewe, bila kuchukua nyundo na kugonga, bila kuchukua chochote na kufanya chombo kile kikae kwa namna wanavyofanya wale wafua vyuma wa sasa. Wasakharta lahu aljibal, na pia ukamsakhirishia milima. Kwa maana hiyo alisakhirishiwa milima, ina maana alikuwa anaingia kwenye milima mle, anaenda kuchukua hayo madini anayotaka kwa namna, yani hata kama ni mlima uwe ni jabali la namna gani, yeye alikuwa na uwezo kushika tu mkono Pangua mawe na mchanga na kuchukua anachotaka kuchukua. Wa ataita Sulaimana mulkan adhima, na kisha ukampa Nabiullahi Sulaimani ufalme mkubwa. Wasakharta lahu aljinna wal insa, ukamdhalilishia watu na majini. Washayatin, na pia ukamdhalilishia mashaitani wote wakawa na salim amri kwa Nabiullahi Sulaiman. Wasakhata lahu riha, wasakhata lahu riyah, na ukamdhalilishia pia upepo. Wa ataitahu mulkan, na ukampa utukufu au ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, ufalme ambao haitowezekana yote baada yake kupata ufalme kama ule. Wa'allamta Isa taurata wal injil, na Isa mwana wa Maryam ukamfundisha na ukampa Taurati na Injili. Waja'altahu yubarri'u al-akma wal abras, na ukamjalia Nabiullahi Isa kuwa anaponya vipofu na wenye mbaranga. Wa yuhyi al-mauta biidhnika, haya yote ni pamoja na kuhuisha wafu kwa idhini yako Mwenyezi Mungu. Wa u'idtahu wa ummahu min ash-shaytani rajim, na ukamlinda yeye pamoja na mama yake kutokana na mashaitani waliotengwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Falam yakun lishaitani alayhima sabila, mashaitani hawakuwa na namna yoyote ya kuwapamba au kuwapotosha Isa na mama yake. Haya ndiyo maneno aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu, omba utakalo. Yeye hakuomba, akazungumzia matukufu waliopewa wenzake. Yeye akazungumza matukufu waliopewa wenzake. Kwa maana hiyo, kama alimfanyia Ibrahim, alimfanya Ibrahim kuwa rafiki yake, akampa Suleimani hili, akampa Musa hili, akampa Daudi hili, akampa nani, kama tulivyosikia hapa. Maana yake ni kwamba kama atia zote vipawa vitukufu tayari umekwisha toa kuwapa mitume wako, sasa mimi nitakuomba nini ikiwa kama vyote hivi umekwisha toa? Hiyo ndio inakuwa kama vile maana yake. Faqala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia mtume wake baada ya kueleza mlolongo wa mambo mengi waliofanyiwa mitume waliokuja kabla yake, naye Mwenyezi Mungu akamliwaza kwa maneno yafuatayo: Qad ittakhadhtuka habiba, jambo la kwanza nimekufanya wewe Muhammad uwe ni habibi, ni kipenzi changu mwandani. Yule mwandani na rafiki kuna uzito tofauti. Rafiki anaweza kuwa yote akawa nani rafiki yako, lakini habibu ni daraja ya aina yake katika upendo. Upendo unatofautiana. Huyu aliye habibu ana uzito kuliko nani rafiki. Qala rawi, anasema akampokezi, wa huwa maktubun fi taurati, na hili neno la habiba kwamba Mtume Muhammad ni habibu rahmani, nalo vile vile kwenye Taurati ile sahihi limeandikwa kwa jina kabisa kwamba Muhammadu ni nani? Ni Habibullah, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ile Taurati sahihi. Wa arsaltuka linnasi kafatan, na pia mimi nimekutu